Nairobi.
Hisia zilikuwa tete katika sherehe za kumkaribisha mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba. Viongozi kutoka mirengo mbalimbali wakipanda jukwaani na kujadili jinsi ya kuipa jamii ya magharibi nafasi ya urais. Willy Lusige anaarifu.
Wanapokutana fahali wawili, majani na nyasi hupapatika. Ndivyo ilivyokuwa katika hafla ya kumkaribisha nyumbani mbunge wa Emuhaya Okello Milemba. Ikawa vuta nikuvute ni nani wa kulaumiwa kuhusu kusuasua na mgawanyiko baina ya viongozi wa jamii ya Magharibi, katiba ikitajwa.
Katiba ambayo hatuko nayo sio sawa. Mimi nilikuwa bunge wakati tulipitisha hii katiba na tukasema kwamba 20% ya katiba haikuwa sawa.
Mudavadi akionywa kuwa ikiwa hataonyesha nguvu ya kugombea urais mwaka 2022, wapo wengi wa kupeperusha bendera ya jamii ya Magharibi siku hiyo itakapofika.
Nikakawe Waluhya katikati, hapana. Lakini tukifika wakati ule, kwa sababu amekuwa kwa hayo mambo kwa miaka mingi, na muone Oparanya anaweza kucheza hapo mpira, pia mimi niko tayari kufanya nini? Kucheza.
Katibu wa muungano wa wafanyikazi Francis Atwoli akisisitiza kuwa lazima kutakuwepo mabadiliko ya kikatiba kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022.
Before 2022, we are amending the current constitution. I'm a big stakeholder kwa hii katiba. Last year, ile ya 2010 mliona nilienda throughout the country. And I have an inside information of which I'm supporting. Musalia can be accepted in Central. Musalia can be accepted in Nyanza. Musalia can be accepted in Coast. Musalia can be accepted in Rift Valley. Because why do you know? Because he's not a chest-thumping leader.
Kinara wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kwa upole akijizoa kutoka kwa tope la uchaguzi la mwaka 2018, kwake IEBC ndio ya kulaumiwa wala hana haja ya kufanya kazi katika serikali.
Ikiwa tunataka tupange referendum ile Atwoli anazungumzia ambayo itakuja kusaidia kubadilisha katiba ya Kenya, lazima tufagie IEBC. We ask Uhuru to press on. We are not shifting from the opposition to go there. Or at least I'm not.
Kizungumkuti cha suala la kudidimia kwa kilimo cha miwa ambacho ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Magharibi kikiendelea, huku kamati za bunge zikisutwa.
Ambia Mheshimiwa Rais Uhuru, in order to convince the sugarcane farmers in this part of the world, Western Kenya mpaka Migori, mpaka Trans Nzoia, you appoint a judicial commission of inquiry that will conduct a proper professional investigation tujue ni nani anaharibu uchumi wa Western Kenya.
Viongozi wa eneo la Magharibi wanaonekana kuendelea kuimba wimbo wa umoja baina ya viongozi wa jamii ya Waluhya, wakitaka kwamba itakapofika mwaka 2022 wawe na mmoja wao tu wa kuweza kuwawakilisha. Willy Lusige nikiripotia KTN News.